Sawa, bosi, habari yako?
Nzuri, mambo?
Namshukuru Mungu, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Tueleze walau kwa uchache, siku 9 kama si 10 hapa Arusha, lakini pia michezo mitatu ambayo tumecheza hapa, tukianza na TRA, Dodoma Jiji, hii leo na Fountain Gate.
Yeah. Kweli kwetu zimekuwa siku 10 nzuri, lakini vile vile zimeonyesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza kujitathmini in terms of performance na tunavyoelekea katika ngwe ya mwisho ya ligi yetu. Of course tumecheza michezo mitatu, tumepoteza point 2 hapa, tumepata michezo mingine, tumepata kuqualify hapa kuelekea robo finali ya kombe la shirikisho, lakini vile vile tumeweza kupata point 3 leo. Kwa kipekee kabisa ni washukuru wana wa Arusha ambao wametuunga mkono. Zilikuwa siku 10 nyepesi, lakini kutokana na mapokezi, hospitality yao imetufanya sisi tuweze kujisikia tuko nyumbani.
Nikukupa nafasi ya kuwazungumzia mashabiki wa Arusha ambao wametusupport tukicheza mechi moja nyumbani hapa na Dodoma Jiji, lakini mechi mbili tukicheza ugenini, lakini pia ambapo wametusupport timu katika maeneo tofauti tofauti, mazoezini na kwenye mechi pia.
Kwa kipekee kabisa ni washukuru kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa. Tumepata mapokezi makubwa of course. Wameweza kujitokeza kwa wingi kwenye mechi yetu ambayo tulikuwa tunacheza na Dodoma Jiji. Sisi tulikuwa ni wenyeji na walijitokeza kwa wingi. Tunafahamu jinsi ambavyo mji huu ni mji wa kitalii ambao uko busy, una shughuli nyingi za kitalii na wengi ni wafanyabiashara ndogo ndogo na wakubwa, lakini kwa kipekee wameweza kujitokeza na kuisupport team. Lakini vile vile walikuwa wa hosts, wenyeji wazuri. Walituandalia wanasimba wa hapa tamasha la nyama kwa nyama choma kwa wanasimba ambalo lilifana sana. Mimi mwenyewe nilikula nyama za kutosha, kwa hiyo it's a memorable experience, lakini vile vile inaonyesha ni kwa kiwango gani sisi tuna watu katika Tanzania, kwa maana mapokezi ambayo tunakuwa tunayapata maeneo mbalimbali ya Tanzania tunapocheza nyumbani, whether sisi ni wenyeji ama wageni, tunapata mapokezi mazuri. Kwetu ni heshima kubwa sana.
Tumalizie CEO, mechi inayofuata pia tunacheza ugenini na Namungo.
Ni mechi ambayo sisi tunahitaji matokeo, na kama ambavyo umeona focus yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna bridge ile gap katika ligi, lakini vile vile tumeona utimamu na utayari wa wachezaji wetu wanapoelekea katika kila mechi, pamoja na kwamba tumecheza mechi nyingi za away, fatigue zinazotokana na safari, back to back matches, lakini wao wameonyesha bado wana nia ya kushinda hizi mechi. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu, lakini vile vile tuendelee kulisupport technical bench yetu, kwa maana tunaamini katika falsafa yetu ya nguvu moja. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa tunapata matokeo lakini performance sio nzuri, ama tunapata matokeo na performance nzuri, naamini tunatakiwa kuwapa moyo wapiganaji wetu, kwa maana sisi tunaamini tuna safari nzuri kuelekea mwisho wa msimu huu.
Shukrani sana bosi. Hauna kitu nataka kusema sijakuuliza?
Asanteni sana wanasimba. Much love to you.
Okay.